Shalom, shalom watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Biblia takatifu inasema majira haya na saa haya ya usiku ambako napokwenda kupumzika, nikukumbushe maneno matakatifu kutoka katika Biblia. Biblia inasema kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, hekima ya baraka, hekima iliyobeba maono ndani yake inatoka mbinguni. Maisha yako bila hekima kutoka mbinguni, utakosana na watu kila siku, utagombana na watu kila siku, hautoelewana na watu hata siku moja. Lakini ukiwa na hekima na maarifa na busara kutoka mbinguni, kumcha Bwana ni chanzo cha hekima kutoka mbinguni. Kumcha Bwana ni chanzo cha ufahamu kutoka mbinguni. Ndio maana Suleiman bin Daud akamwambia Bwana, mimi Mungu ninaomba unipe hekima. Sihitaji fedha, sihitaji mali, sihitaji magari, sihitaji utajiri, ila ninahitaji hekima. Naye Bwana akamwambia Suleiman bin Daud, umeomba jambo la baraka sana. Sikutegemea kama ungeweza kuomba jambo hili. Labda nilijua ungeomba vichwa vya adui zako, lakini umeomba hekima, nami nitakupa na utajiri ambao chini ya jua hakuna mtu atakayekuja kutokea ambaye atakuwa tajiri kukushinda wewe. Ndipo Mungu akambariki Suleiman utajiri na hekima ya ajabu. Na Suleiman ndiye mfalme wa kwanza na mpaka leo hii hajawahi kutokea mfalme aliyekuwa na akili ya kupambanua kesi, ya kupambanua migogoro mbalimbali. Hakuua kwa upanga, ila alisolve kesi kwa hekima na maarifa kutoka mbinguni. Akapatanisha falme na falme zilizokuwa na migogoro ambayo ilikuwa ni mikubwa. Hata baba yake alishindwa kupatanisha kwa upanga, Daudi, lakini Suleiman kwa akili na maarifa aliweza kupatanisha. Kwa hiyo unahitaji hekima katika ndoa yako, unahitaji hekima katika familia yako, unahitaji hekima ya kuongoza nyumba yako, unahitaji hekima ya kuongoza kazi ya mikono yako, unahitaji hekima ya kuongoza huduma ulionayo. Hekima siyo ya darasani, siyo ya masters, siyo ya PhD, siyo ya degree. Hekima ya kutoka mbinguni yenye nguvu kuliko hekima ya wasomi wa ulimwengu, kuliko hekima ya elimu ya dunia hii. Ni hekima ya elimu kutoka juu mbinguni itakayokusaidia, ni zaidi ya akili na maarifa ya ulimwengu. Itafute hekima, itafute hekima kutoka juu mbinguni, itakusaidia na utakuwa mtu wa baraka. Mungu akutunze, Mungu akufanikishe. Nikutakie usiku mwema. Amen.